Ndugu yangu, ninakushauri muishi Mungu, muishie Mungu, mfuate Mungu, utawini maisha katika dunia hii. Hata kama ni mfanya biashara, muishie Mungu. Hata kama ni mtumishi, muishie Mungu. Hata kama unafanya kazi yoyote, iwe ya chini iwe ya juu, muishie Mungu. Mtumaini Mungu katika hiyo kazi, utafika mbali sana. Nje na Mungu hakuna usalama. Kumbuka tunaitwa kusudi la Mungu chini ya jua. Kumbuka tunaitwa mpango wa Mungu chini ya jua, ili tuweze kufanikiwa. Nimejifunza kitu ndani ya kusudi aliloweka Mungu ndani yako kuna maisha, kuna maisha mazuri, kuna maisha ya amani, kuna maisha ya ushindi, kuna maisha ya kufanikiwa, kuna maisha ya furaha, kuna maisha ya shangwe ndani ya kusudi. Niko hivi nilivyo, naishi ndani ya kusudi, ndani ya mpango wa Mungu. Kwa nini aliniweka duniani? Kwa nini ameniacha niishi? Kuna watu nilizaliwa pamoja nao wamekufa, nilisoma pamoja nao wamekufa. Kwa nini mimi naishi? Kwa nahangaika sana, nang'ang'ana sana ili niweze kuishi ndani ya kusudi la Mungu. Naishi ndani ya kusudi la Mungu. Na ukiishi ndani ya kusudi la Mungu, kwa sababu watu hawajui, hawaelewi, watakushika uchawi, kwa sababu ni siri, ni kitu ambacho kimejificha. Watu wako chini ya jua hawamjui hata aliyewaweka duniani, hata hawamheshimu, hata hawamjali. Ndugu yangu, utafeli sana. Utajikuta unaishi maisha ambayo hukukusudiwa. Utajikuta unaishi maisha ambayo sio yako. Ndani ya kusudi kuna maisha yako mazuri, ndani ya kusudi kuna maisha yako ya ajabu. Na ndio maana Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kuna maisha ndani ya imani. Ishi ndani ya imani. Kuna maisha mengine, kuna maisha ya ajabu sana, kuna maisha mazuri, kuna maisha yasiyologeka. Biblia inasema hakuna uganga wala uchawi juu ya Israeli. Utakuwa salama. Ishi ndani ya kusudi, ishi ndani ya kusudi. Kusudi lako ni Mungu. Ishi katika Mungu, muishie Mungu katika maisha yako yote. Mpende, muheshimu kama unavyopenda chochote. Mungu awe zaidi. Biblia ikasema tafuteni kwanza ufalme, nayo mengine hamtaomba, mtazidishiwa. Nimemwona. Asante.